Sifiwe sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM masafa yake ambaye yanaanzia kule Lindi. Ni mimi ndugu yenu mchungaji Daktari Livingstone Denis kutokea Dodoma, na Mungu ametupa nafasi tena nyingine ya kusikia kutoka kwa Bwana, kujifunza. Na sasa uwe tayari kwa ajili ya kusikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Tuombe. Bwana wetu Yesu, nakushukuru mno kwamba umetupa nafasi hii ya kipekee ya kusikia kutoka kwako. Shauku yetu na kiu yetu kubwa mno ni kukusikia wewe Mungu ukisema. Sasa Bwana Mungu ukaseme nasi, neema yako ikatufunike. Roho Mtakatifu kaniongoze kwa kinywa changu na uweke hekima katika kinywa changu na katika ufahamu wangu, nisinene yaliyotoka katika akili yangu tu, maana yaliyotoka kwangu hayatawasaidia watu. Lakini Roho Mtakatifu ukaseme na watu wako. Tumia tu kinywa changu kama spika, lakini wewe Mungu uonaye mahitaji ya watu wako, shauku yao, kiu yao, basi ukawahudumie katika jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Ndugu zangu watumishi wa Mungu na wote mnaonisikiliza na kunitazama katika kipindi chetu cha asubuhi ya leo Ijumaa, na Bwana ametupa tena nafasi nzuri ya kujifunza neno lake. Tumekuwa tukijifunza juu ya aina za maombi. Wiki iliyopita tulianza kufundisha aina za maombi, na somo letu la msingi, mstari wetu wa msingi ulikuwa kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hili ndio lilikuwa andiko letu la msingi, kwamba maombi ni jambo ambalo ni kubwa. Maombi ni jambo ambalo ni kubwa mno, ambalo Mungu ametupa hilo sisi wanadamu, na hasa wale watu ambao wako tayari kuwasiliana na Mungu na kuhitaji kutoka kwa Mungu. Sasa Paulo anasema sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Kwa hiyo tunahitaji mara zote kufundishwa na Roho Mtakatifu kuomba, na tunajitahidi kujifunza siku kwa siku kuomba. Na wakati mwingine unaweza kuona ule udhaifu wetu katika kuomba, kwamba maombi yetu yanaweza kuwa yasikidhi kabisa kiwango kinachopaswa tuombe mbele za Bwana. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza na kujifunza na kujifunza, na tunahitaji kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kutufundisha kuomba. Naona na huyu aliyesema maneno haya nilisema wiki iliyopita ni mtu wa Mungu Paulo, ambaye alitumika kwa kiwango kikubwa katika utumishi wake akiwa hapa duniani, na lakini yeye amejiungamanisha na sisi wengine wote kwamba hatujui kuomba, yani pamoja na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama Paulo tu anaweza kusema kitu hicho, basi lazima uone kwamba hata kama unadhani kwamba wewe ni muombaji sana, lakini bado ujue unahitaji kujifunza zaidi, unahitaji kumpa Roho Mtakatifu nafasi zaidi ya kukufundisha, naona, na kumwachia nafasi ya kuomba ndani yako, ili kwamba ufikie kile kiwango ambacho kinaonekana kwamba sasa Unaweza kuomba kwa namna fulani. Napopitia baadhi ya maandiko naonyesha nguvu ya maombi. Kwa maombi ni jambo ambalo lina nguvu kubwa mno na lina matokeo ya ajabu sana kwa mtu ambaye anajaribu au anajitahidi kuomba. Kuna matokeo ya ajabu na ya kushangaza. Tukiangalia tule mstari wa kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3 unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Unaona? Sasa unaweza kuona katika maisha yetu kwamba mambo makubwa magumu huenda hatujawahi kuyaona, huenda hatujawahi kuyafikia. Lakini shida ni nini? Inawezekana kiwango cha kuomba kwetu, namna ambavyo tunaomba, namna ambavyo tunajitoa katika kuomba. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza tena na tena na tena kuomba. Ndio maana nimeona ni vizuri tena nirudi mbele zako, na Roho Mtakatifu atusaidie kutufafanulia zaidi katika kujua tunaweza kuomba kwa namna gani, na tukaona matokeo makubwa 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 katika maisha yetu. Wiki iliyopita tuliangalia aina moja. Nimesema ziko aina nyingi za maombi, aina nyingi za maombi au vitu vingi vya kuomba au namna ya kuomba. Nikasema aina nyingi za maombi, nikasema ziko aina zaidi hata ya 6, 7 za maombi. Lakini tulianza na aina ya kwanza ya maombi, tukasema maombi ya toba. Maombi ya toba tuliyapitia pitia, tukaona kwamba ni muhimu kabla hujawa mtu unaitwa mtu wa maombi au unapoingia katika eneo hili la kuomba, lazima ufahamu kwamba maombi yoyote mengine hayawezi yakapata nafasi na yakawa na matokeo kama mtu huyo hajawa na maombi ya toba kwanza. Naona maombi ya toba, akatubu, naona akatengeneza uhusiano wake na Mungu kwa njia ya toba. Toba liletalo ondoleo la dhambi. Naona unaomba, unatubu, ambapo ile toba lako litakuwa na nguvu ya kufanya sasa dhambi yako ifutwe. Naona ifutwe, iondolewe, halafu uwe na nguvu ya kuendelea katika kuishi maisha matakatifu. Tuliona mambo mengi sana. Biblia inasema kwamba Mungu hamsikii mwenye dhambi. Naona, yani mwenye dhambi akiomba Mungu hamsikii. Hata tuliangalia kitabu cha Isaya ile sura ya 57, 58, 59. Mungu anasema kwamba mkono wake sio mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata usiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hatataki kusikia. Kwa hiyo tunajifunza kwamba bila toba, bila toba, bila toba, maombi yako mengine yote yatakuwa hayana matokeo. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nilianza na maombi ya toba. Naona? Nianza na maombi ya toba. Sasa tuliyapitia kwa upana sana, tukaona jinsi ambavyo ni muhimu sana hata kwa mtu wa Mungu ambaye umeokoka, unamcha Mungu, jifunze kuwa mtu wa kuomba toba mbele za Mungu, kujitakasa mbele za Mungu. Sema mwenye matumaini haya hujitakasa. Naona? Kwa hiyo tuliona baadhi ya watu wa Mungu ambao walikuwa waliotubu au waliomba maombi ya toba, Na nikaeleza toba aina mbili. Kuna toba lile la kutubu kwa maana ya kuunganishwa katika mwili wa Kristo au kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, toba la kwanza, naona. Lakini kuna namna ya kumuomba Mungu mara kwa mara, toba, naona, kutubu, kutubu kwa mawazo yako, kutubu kwa maneno yako, kutubu kwa matendo yako, ambayo wakati mwingine si yale matendo. Nilijifunza wiki iliyopita kwamba tunapozungumza juu ya dhambi, kuna dhambi maana yake ni uasi. Ile kitabu kile cha Yohana wa kwanza, naona ile sura ya 3 anasema dhambi ni uasi. Sasa nikasema dhambi ni uasi, lakini dhambi ina pande mbili. Uasi unaozungumzwa una pande mbili. Upande wa kwanza ni kuto kutenda yale unayopaswa kutenda, kuto kutenda yale unayopaswa kutenda, yale ambayo unatakiwa utende. Mungu anataka utende, lakini wewe hutendi, ni dhambi. Upande wa pili wa dhambi ni kutenda yale ambayo hutakiwi kutenda. Naona, kutenda yale ambayo hupaswi kutenda, hutakiwi kutenda, umezuiliwa usitende, lakini wewe unatenda. Naona? Kwa hiyo kuna pande mbili. Sasa upande wa kutenda kile ambacho hupaswi kutenda ndio huko kwenye zile amri 10 za Mungu. Unaona? Sema usiwe na miungu mingine, usizini, usifanye hichi, usishuhudie uongo, usitamani mke wa jirani yako, usitamani ng'ombe wake, usitamani mali zake, usitamani kitu fulani, usi, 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 usi. Kwa hiyo kuna zile amri 10 za Mungu, na hata Adamu akaambiwa usile tunda, usile tunda la mti wa katikati ya bustani. Kwa hiyo kutenda kile ambacho umezuiliwa kutenda ni dhambi, lakini kuto kutenda kile ambacho unapaswa kutenda, Mungu anakuambia utende, halafu wewe utendi, ni dhambi. Kwa mfano kama Sauli aliambiwa aende akaangamize Amaleki wote kabisa, aende akaangamize, halafu akaenda, lakini hakuangamiza Amaleki wote. Naona akaacha wengine, akaacha wengine wakiwa hai, akamwacha Agagi hai, akaacha na wanawake wazuri, akaacha na ng'ombe wazuri. Unaona? Kwa hiyo hakutenda kile ambacho alipaswa kutenda. Sasa hii upande huu watu wengi wa Mungu, wacha Mungu wengi wamebezi sana na kuwa waangalifu sana upande mmoja wa kutokutenda kile ambacho hapaswi kutenda, kuto kuzini, halewi, hashuhudii uongo, hatamani mke wa jirani yake, naona, haabudu miungu mingine, naona, anajaribu, anajitahidi kufanya upande huo, lakini wengi upande wa pili wa kutenda kile kuto kutenda kile anachopaswa kutenda, wengi wamekuwa wadhaifu huko na wanadhani kwamba sio dhambi kubwa ya upande huo. Kwa mfano, mnaambiwa utoe zaka, mtu hatoi zaka, unaona, na anakuwa jasiri tu, na unaingia kwenye maombi na unataka kuomba Mungu akutendee kitu, halafu nakuta wakati mwingine matokeo haya si makubwa sana katika maombi yako, kumbe hukutoa zaka. Na Mungu anasema kwamba toeni zaka, na mtu asiyetoa zaka amelaaniwa, lakini wewe hutoi zaka. Unaona, na unaona sio dhambi kubwa, na wakati mwingine inawezekana hiyo dhambi isimfanye mtu hata kanisani atengwe. Kuna watu wako kanisani, wengine ni viongozi kanisani, na hiyo inaonekana kama ni kitu ambacho hakina madhara makubwa.
Kama vile ambavyo ungesikia mtu amefanya uzinzi. Unaona? Sikia mtu amefanya uzinzi, unafungua macho yote na unaona ni mshangao mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ametenda ambacho hakupaswa kutenda. Lakini huyu ambaye alitakiwa kutenda kila anachopaswa kutenda hakutenda. Unaona kitu cha kawaida. Kumbe yote hiyo ni dhambi. Na ndio maana sasa toba ni kitu cha muhimu katika maisha ya watu wa Mungu. Naona kuna vitu vingi. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kuambia ufanye jambo fulani. Sasa unaposikia unaambiwa Roho Mtakatifu ufanye jambo fulani na hujafanya, kwako ni dhambi. Ina matokeo ya kuwafanya wakati mwingine kuona kwamba Mungu akashindwa kuleta majibu kwako. Ndio maana sasa unapaswa kwenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Kuna mambo ambayo wakati mwingine sijafikiri kuyatenda au nimewaza isivyofaa au nimesema isivyofaa. Kwa hiyo naomba unisamehe. Ndio maana kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 sema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya na kutubu, basi mimi nitasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hao ni watu wa Mungu. Lakini Mungu anasema ikiwa watakuja kwangu na kuomba msamaha. Kwa hiyo tuliangalia hilo jambo kwa undani sana, na ni vyema sana ufahamu kwamba unapaswa kuwa na maombi ya toba pia. Na tuliangalia pia kwenye kitabu kile cha Mathayo, sala ile ya Bwana. Yesu anazungumza na wafundisha wanafunzi wake kuomba sala ya Bwana, sala ya Bwana, yale yaliyomo ndani ya maombi, mambo yanatakiwa kuwemo ndani ya maombi. Katika ile sala ya Bwana mmojawapo anasema utusamee deni zetu au tusamee dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo Yesu aliweka hicho kipengele cha kuomba toba kwa Mungu. Tunapoingia kwenye maombi, basi lazima ufahamu kwamba unaweza kuomba toba kwa Mungu. Kuna vitu vingi mno. Unaweza kumwazia mtu isivyofaa, unaweza kumfikiria mtu vibaya, kumbe sivyo alivyo. Unaona? Na unaweza kusema kitu ambacho sivyo kilivyo. Kwa hiyo ni vyema sana wakati mwingi kufahamu kwamba unaweza kwenda kwa Mungu ukamwambia Mungu, naomba unisamehe. Nisamehe kwa dhambi ambazo nazifahamu na zile ambazo sizifahamu. Unaona? Na zile ambazo labda sijajua kwamba ni dhambi. Lakini Mungu, naomba unitakase. Biblia inasema kila mwenye matumaini haya hujitakasa. Na kujitakasa kwake ndio kwa namna hiyo, kumwambia Mungu, naomba unitakase, unioshe ufahamu wangu, akili yangu, moyo wangu na maisha yangu kwa ujumla. Kwa hiyo ishi katika maisha namna hiyo. Usikae ukajiona kana kwamba wewe ni mtakatifu mno kiasi ambacho huwezi kumwambia Mungu nisamehe mahali fulani. Naona? Na hiyo pia inaweza ikakufanya ukajikuta kumbe umekosea maeneo fulani mbele za Mungu, na yakazuia sasa Mungu asiwe na majibu kwako. Nafikiri mtumishi wa Mungu umenielewa. Sasa kwa dakika hizi chache nataka tuingilie kipengele kingine, aina nyingine ya maombi. Aina nyingine ya maombi baada ya maombi ya toba, unaweza kuwa na sasa na aina mbalimbali za maombi. Lakini sasa kuna aina ya maombi inaitwa maombi ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Maombi ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Maombi ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 29. Mstari wa 29 nasema, mpeni Bwana utukufu kwa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kwa uzuri wa utakatifu. Nazungumzia juu ya maombi. Nazungumzia juu ya maombi, lakini Najaribu kukupa vipengele hivi kuhusu kuomba maombi ya kumsifu Mungu. Naona maombi ya kumsifu Mungu. Na labda tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume, alafu tutaangalia maelezo mengine pia. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 25. Sura ya 16 kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 25 sema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Naona walikuwa wakiomba maombi na kumsifu Mungu. Hayo yalikuwa ni maombi ya kumsifu Mungu, maombi ya kumsifu Mungu. Unaweza ukamsifu Mungu kwa ukuu wake. Ukiingia katika maombi unamsifu Mungu kwa ukuu wake. Yaani huombi jambo lingine lolote, huombi nguo, huombi ulinzi, huombi baraka, lakini unaomba maombi ya kumsifu Mungu, maombi ya kumwabudu. Yanaitwa maombi ya kuabudu pia. Tunapomsifu Mungu na kumwabudu, naona tunatukuza ukuu wake, tunazungumza jinsi alivyo mwema, tunazungumza jinsi alivyo uumba ulimwengu na vitu vinavyoonekana visivyoonekana. Tunazungumza juu ya ukuu wa Mungu, tunazungumza juu ya matendo yake Mungu. Naona tunazungumza jinsi alivyo mkuu mno, na tunaweza tukataja majina yake katika kitabu kile, katika lugha ile, lugha ya Kiebrania kuna ana majina zaidi ya 16. Naona anaitwa Yehova Rohi, anaitwa Yehova Shama, anaitwa Yehova Adonai, anaova El Gibo, anaitwa Yehova Kadesh. Naona ana majina mengi, na kila jina inaonyesha uwezo na sifa yake ya kutenda au ya ukuu au ya uponyaji au ya utoaji wake. Naona Yehova ile, yani Mungu mtoaji. Naona katika mlima wa Bwana itapatikana. Mungu ni mtoaji. Sasa unazungumza utoaji wake, jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu kukutolea, kukupa vitu vingi. Unaomba maombi ya kumsifu. Yale maombi ya kumsifu yanakuwa yameingia pamoja na kuabudu. Unapomsifu Mungu, maana yake unamwabudu, unamwadhimisha, unaona, unamtukuza Mungu. Naona mtu mwingine, niliwahi kumsikia mtu mmoja wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye sasa amelala, anasema alivyokuwa akiomba, anazungumza kwenye kitabu kile cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya wakati Yesu anamtokea Yohana, kitabu cha Ufunuo, wakati Yesu anamtokea Yohana, anasema mstari wa 12, nikageuka nikaona ile sauti iliyosema nami. Nilipogeuka niliona vinara vya taa ya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mishipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa kwa tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naona sasa jinsi alivyomuona Yohana. Sasa huyu mtumishi wa Mungu naye akawa anazungumza sifa zake, akimtaja alivyo, nywele zake anazizungumza nywele za Yesu, anazungumza juu ya kichwa chake, naona anazungumza juu ya macho yake, anamtaja, alikuwa anaangalia hichi kitabu cha Ufunuo. Lakini unaweza ukazungumza sifa nyingi za Mungu, ukamtukuza. Katika kumtukuza alivyo, jinsi alivyo na ukuu, jinsi alivyo na uwezo, jinsi alivyoponya, jinsi alivyookoa, jinsi alivyomtuma Yesu Kristo duniani. Unazungumza sifa zake. Maombi tu ya kumtukuza Mungu. Hayo maombi yanaugusa moyo wa Mungu sana, yanaugusa moyo wa Mungu sana.
Na wakati mwingi sana watu wengi maombi kama haya wakati mwingine tunasahau, tunakuwa tu tunataja vitu, tunakwenda kwa Mungu na kukimbilia kutaja vitu. Lakini ukisoma maelezo ya Yesu katika maombi ya Yesu kwenye kile kitabu cha Mathayo, alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake sala, alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake sala, utaona hapa sura ile ya 6 mstari wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Naona mapenzi yako yatimizwe. Sasa salini, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ili Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hapa ni mahali ambako tunamzungumza Mungu, tunaomba juu ya Mungu, tunazungumza juu ya ukuu wake, tunazungumza juu ya uwezo wake, tunazungumza juu ya ufalme wake. Yaani unamtukuza Mungu. Maombi ya kumtukuza Mungu huwa yanashusha haraka sana neema ya Mungu na nguvu za Mungu mahali ulipo. Haya ni maombi ya muhimu sana kwetu sisi watumishi wa Mungu na kila mmoja ambaye anajua ya kwamba Mungu ni Bwana wa maisha yake. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 na mstari wa 12, Biblia inasema, tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, pamoja na makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikiwa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakizisikisha sauti zao moja na kumsifu Mungu na kumshukuru Bwana. Unaona? Nao wakipaza sauti, sikiliza hapa, na kumshukuru. Yalikuwa ni maombi ya shukrani, maombi ya kumsifu, maombi ya kumwabudu. Unaona? Wanasema wakimsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti zao pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Mungu. Hakuna jambo ambalo inamtukuza na kumsifu, hakuna jambo ambalo inaugusa moyo wa Mungu sana kama kuwa na kumsifu na kumwabudu. Sasa haya yanaitwa maombi, lakini maombi ya kusifu na kuabudu. Husemi mambo yako mengine, lakini unainua Mungu katika maombi yako, unamsifu Mungu katika maombi yako. Ndio maana ndugu zetu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, kwa kuwa muda wetu umekimbia, sura ile ya 20, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 17 wanasema, hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkaone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi watu wa Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Naona sasa anasema muhitaji, lakini akasema tu mtakachokifanya ni kuweka kwaya mbele, watu wamsifu Mungu na kumtukuza Mungu na kumwabudu. Sasa hakuna jambo lenye nguvu, maombi yenye nguvu kama maombi ya shukrani, maombi ya kumsifu, maombi ya kumtukuza Mungu. Jifunze kuja kuwa na moyo na maombi ya shukrani. Siku nyingine unakuwa na maombi hayo tu, unamshukuru Mungu, unamtukuza, unamsifu, unautukuza ukuu wake, unauzungumza wema wake, upendo wake kwa wanadamu, jinsi alivyo, ukuu wake ulivyo. Ukajifunza hata ile majina 16, 17 ya Mungu katika lugha ya Kiebrania.
Na ukaona kila jina inazungumzia Mungu, uwezo wake kwa namna moja, kwa namna fulani, ukuu wake, uponyaji wake, ulinzi wake, naona utoaji wake, ukuu wake. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nimesema kwa ufupi siku ya leo kwa sababu ya muda wetu, na muda wetu umeisha sasa, lakini Mungu akubariki sana, na tutaendelea na kujifunza maombi mengine katika wiki zinazofuata kila Ijumaa asubuhi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuombe. Bwana Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, watoto wako wamesikiliza maneno haya. Najua kwamba ni maneno ambayo yatawabadilisha na kuwatia nguvu na kuwawezesha kuona neema ya kuomba na kuona matokeo ya kuomba na kuona ukuu katika maombi. Mungu tujalie sisi sote kujua jinsi inavyotupasa kuomba, na kwamba kwa njia hiyo basi Mungu utatusaidia. Asante kwa sababu ya watumishi wako ambao wamesikia maneno haya, ukawajenge zaidi na kuwaimarisha, ili wakazidi kuwa watu wa kuomba na kuutafuta uso wa Bwana, katika jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema, mchana mwema katika shughuli zako, na kutakia siku njema.